Ni siku ya pili sasa tangu kuapishwa kwa spika mpya wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bunge la 13, Mussa Azzan Zungu, ambaye amepata kura 378 kati ya kura 383. Wakazi wa jiji la Dodoma wameeleza ni kwa namna gani ambavyo wanatamani kuona bunge jipya la sasa.
Wanachaguliwa kwa ajili ya wanadamu kutunza wanadamu, sio wanadamu wananyanyasika, wao wanaenda kukaa tu. Uchaguzi wanachaguliwa kwa ajili ya wanadamu. Huwezi ukachaguliwa kama mbunge ukaenda kaa msituni, unakaa kwa wanadamu.
Niko hapa siku ya leo kwanza kuwapongeza wabunge waliokula kiapo na kwa bunge lililoanza shughuli zake tarehe 11 mwezi wa 11 2025, bunge la 13. Kwanza ni kuwakumbusha wabunge wenye uzoefu walioko bungeni kwa muda mrefu na wabunge wapya ambao ndio kwa mara ya kwanza wameingia bungeni, wajibu wao ni nini? Wapo wanaofahamu wajibu wao wakiwa bungeni ni nini. Kwanza ni kuishauri serikali na kupanga bajeti mbalimbali za kiserikali, lakini niwaombe sasa wabunge wote wapya na wageni kutusaidia sisi vijana, kwa kuwa sisi ndo tumewapigia kura, tumewachagua kwenye uchaguzi huu ulioisha. Hivyo basi watupambanie sisi vijana ili tuepukane na janga hili la ukosefu wa ajira huko mtaani. Tunafanya shughuli ambazo si zetu, tunafanya shughuli ambazo yani ni nje na kile ambacho tumekisomea. Kwa hiyo sasa naomba wabunge wote walioko bungeni, waliokalia vile vitu vyekundu, wanaosaini shughuli mbalimbali za serikali, kwanza niwakumbushe bunge hili halitokuwa na uchawa. Waache uchawa, waache kusifia vitu ambavyo sio. Wasifie pale ambako panastahili kusifia, wapongeze pale panapostahili kupongezwa. Lakini lisiwe bunge la ndio mzee, lisiwe bunge la kukubali, liwe bunge la kukubali vitu ambavyo vinakubalika, liwe bunge la kukataa vile vitu ambavyo vinakatalika.
Tumeona bunge limeshafunguliwa, of course kama bunge la 13. Kwa hiyo tunachokiomba kama sisi wananchi, wabunge wamechaguliwa kwa kishindo, wamepata kura nyingi kutoka kwa wananchi, na hiyo kulingana na sera zao walizokuwa wanatembea nazo, sera zao za kujinadi, pia hata kwenye maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo tunachokihitaji waende wakayafanyie kazi yale yote ambayo wameahidi. Yaani vile vitu vyote ambavyo wabunge kwenye kampeni zao walikuwa wanatuahidi, kwa hiyo tunaomba wakavifanyie kazi.
Mbali na hivyo, maoni ya wananchi hawa kuona mabadiliko makubwa kwa spika huyo wa bunge kutokutetea upande wowote, bali kusimamia misingi ya haki na kikatiba.
Nimuombe kwanza, nianze kwa kupongeza. Hongera sana baba mheshimiwa mbunge wa Ilala ambaye umechaguliwa na wabunge wenzako kuwa spika wa 8 wa bunge la 13 wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mussa Azzan Zungu. Nikupongeze sana, wabunge wenzako wamekuamini, wamekupa kura nyingi kwa kishindo kabisa, umepita na kuwa mbunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe ni mzoefu bungeni, unalijua bunge, unajua bunge lifanye nini, unajua wajibu wa bunge na wajibu wa spika. Umekuwa naibu spika kwa miaka 4. Hii miaka 5 wewe kuwa mbunge ni kama tu kazi unazifahamu tayari. Hivyo basi mimi nikupongeze na nikwambie vijana tuna imani na wewe, utafanya kazi vile inavyotakiwa. Mungu atakuongoza katika kazi zako. Usiwe spika wa kusifia, usiwe spika wa kusifia vile ambavyo havisifiki. Mussa Azzan Zungu spika, ni ya kuombea na kufanyia maombi. Mungu akuongoze katika kazi zako, katika shughuli zako za kila siku. Na kuombea Mungu Baba umuongoze Mussa Azzan Zungu, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika shughuli zake za kuitetea nchi ya Tanzania na kuishauri, akafanye kazi vile inavyotakiwa, akafanye kazi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama spika. Ukampe imani, ukampe uzoefu alionao, ukampe hekima na busara katika kazi zake. Mungu Baba, niko chini ya miguu yako, Mussa Azzan Zungu akafanya mambo ya kizungu katika bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili sasa vijana tukapate kunufaika, taifa likapate kunufaika kiuchumi na kimaendeleo pote. Baba, likawe bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, likawe bunge la kuigwa duniani kote. Mungu ukaongoze wabunge wote, muongoze Mussa Azzan Zungu akafanya kazi akiwa chini ya miguu yako, akiongozwa na hekima na busara zako. Amina.
Tunaomba bunge lisimame kwa ajili ya wananchi na kutetea haki za wananchi, yale mahitaji yote wananchi kuhusu barabara, maji, watutimizie kama sisi wananchi. Tunaomba bunge lisimame kwa sababu bunge ndo muhimili wa taifa na bunge ndo linabeba kila kitu kwa wananchi. Kwa hiyo tunaomba wabunge tuliowachagua wakasimame vizuri, yale yote ambao wametuahidi waende wakayatimize.
Ikumbukwe kuwa bunge hili la 13 lilifunguliwa rasmi Novemba 11 mwaka huu, hivyo vikao vya bunge kuanza rasmi. Kutoka makao makuu ya nchi Dodoma, niite Peter Obogo wa Asheri Media.